Kwa bahati mbaya, kwa kuwa alinikuta nishatoka kuvuruga huko nyuma, nikawa simtendei haki. Yeah. Tumezungumza sana mimi na yeye leo, na si kwanza kuwajua kama nitakuja hapa. Nilimwambia bwana fanya show mimi nitabaki. Lakini kaona nisipokuja nikazungumza maneno, sitaki maneno nimwambie chumbani tu, nataka niongee hapa kwenye hadhara. Nimezungumza naye leo, nimemwambia maneno kadhaa ikiwemo haya. Nimwambia kipindi chote umekuwa ni mwanamke mwema sana kwangu. Sana. Lakini nilipotoka huko nyuma walivyonifanya kuliniharibu akili, nikawa mwanaume mshenzi sana. Nimetoka Dar es Salaam, nimekuja huku nimemfuata yeye tu. Sio mtu mwingine, nafuata yeye tu. Na tena nimwambia kabla niende kwenye stage nitakuja maliza hapa, lakini nimekuja hapa sio tu kuimba, kuzungumza maneno haya. I love you, and kwa conversation tuliyofanya leo, yaani umefanya kamba sasa unafanya ukiona watu wengine ni kama kaka zangu au dada zangu. Beka, what you have? Beka. Thank you so much. Love you.
Yule ni mfanyakazi mwenzangu, tuko kampuni moja. Wakati tukio inatokea mimi nilikuwepo na mimi nilikuwa host. Yeye alikuwa mbele na shoot, alafu Diamond yuko mbele yangu, mimi niko nyuma. Kwa hiyo wakati jamaa ana shoot, ikafikia hatua Diamond akametangulia mbele. Onesmo ambaye ni bodyguard wake akaanza kumzuia. Ile kumzuia mara ya kwanza nikamkataza Onesmo, akamwambia muache yeye ana shoot, tuko naye huyu. Mara ya pili jamaa anaenda akamzuia, akamzuia kama wewe acha acha hapo, unajua kuna unasema mjeki, akampiga mjeki. Jamaa alikuwa amebeba begi la live view ambayo ndio tuko live sisi tuna shoot. Jamaa kaanguka hivi. Kwa hiyo alivyoanguka pale kama dakika 2 3 kama tumuelewelewi hivi. Ikabidi tuite uongozi, tuite ambulance, na sasa hivi amepelekwa hospitali. Hatujui kama labda kaumia mgongo, labda amevunjika spinal cord, si unajua hivi vitu. Alafu pia ile begi alikuwa amebeba live view ambayo wewe unajua live view inakuwa nzito huku mgongoni. Sio hatujui kama itakuwa imemwathiri au vipi. Mimi nashauri kwamba kwenye matukio kama haya, sisi kama waandishi wa habari tunajua kabisa kama tumekuja kuchukua content, si ndio? Content ni nani? Diamond. Aongee na wale walinzi wake. Bana, hawa ni waandishi wa habari, waacheni. Japo mnawazuia msinisogelee, basi hata waachie uhuru wa kushuti, si ndio? Mimi nimejisikia vibaya sana. Mpaka sasa hivi hapa tujui ndugu yetu anaendeleaje, kapeleka hospitali gani, itakuwaje? Unaona? Kwa hiyo kitu kibaya sana. Nafikiri pia ili ikifika kwa uongozi, katika uongozi wetu sisi kama Baraza la Sanaa, Tamaduni na Michezo, ikimfikia pale bwana Nape Nnauye waziri, pia naibu waziri Mwana FA, itakuwa jambo jema sana. Sio kitu kizuri kwa kweli. Imagine wewe ambaye unamfanya mtu aonekane, tunampromote. Imagine Diamond bila vyombo vya habari angekuwa nani anamfahamu? Kwa hiyo ifikie wakati tuheshimu vitu vyetu. Kama angekuwa labda sisi hapa tumetoka labda nchi zingine, nafikiri isingetokea hivyo. Ungekuwa na heshima kwamba huyu katoka nchi nyingine, ila kwa sababu ni wabongo wenzetu tunaonana kila siku humu humu. Afu sio kitu kibaya, mtu unamwona ana kamera, ana shoot, ana panga, ana bunduki, ana nini kwamba atamdhuru msanii? Hapana, ana shoot. It means hawezi hata kumdhuru, si ndio? Sasa unampiga wa nini kaka? Kaumia yule, watamtibu. Tunaingia hasara ni sisi. Kesho ilikuwa inatakiwa turudi Dar, sasa hatuwezi kurudi wakati ndugu yetu yupo hospitali, si ndio? Kitu kimoja kinaumiza sana. Imagine kama wewe hapa sasa hivi afu upigwe, wewe unajisikiaje? Kazi zako zitaenda kaka? Wewe unajua kazi zetu zinategemea mdomo na mkono. Kama wewe hapa presenter, cameraman hapo nyuma anategemea pia mkono kushuti, kaangukia mgongo, mgongo pia akiwa amekaa ana edit, ataweza kuedit yule? Kaka, wewe shahidi. Marais mara ngapi huwa unatokea unakuta ulinzi, unajua kwa sababu ni mlinzi wake, kuna mipaka fulani inabidi usiivuke. Hauwezi ukamsogelea mpaka rais kama mimi ulivyonisogelea hivi umpelekee kamera, uongo. Kuna namna fulani utakaa ili upate shoti yako. Ndugu yetu alikuwa ana nia mbaya, labda anaweza akamdhuru wala nini, unaona? Kwa hiyo mnafikiri utaratibu tu kama jamani, Hawa ni waandishi wa habari, wapeni uhuru wao, na kuna ethics tumesoma hizo kwamba mwandishi wa habari inabidi apate uhuru ili kujulisha umma kinachoendelea na nini. Sasa mwandishi wa habari hana uhuru, umma utajua vipi? Jamii itajuaje kama Diamond kafika, karudi, kafikia wapi? Wanapiga ndugu waandishi wa habari, ndugu yangu. Sisi tunapigwa, tufanyeje? Inabidi hili swala serikali iingilie kati. Ikiwezekana ziweke taratibu. Najua zipo, ila kuna sheria ambazo zinaweza zikabadilishwa kwamba jamani, kama kutakuwa kuna event fulani au event yoyote, waandishi wakiwepo wapeni kipaumbele. Imagine mwandishi huyo huyo ambaye anafanya msanii ale, watazamaji wake wanamtazama kupitia sisi ambao tunamfanya aonekane, anapigwa. What for, bro?